Langu ni Venance Bahati Mwase, ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Madini Tanzania. Tangu jana tumepata ugeni kwa wenzetu kutoka Kenya. Niko na katibu mkuu Wizara ya Madini na Uchumi wa Bahari, Uchumi wa Bluu kule Kenya, na delegation yake akiwemo kaimu mtendaji mkuu wa Shirika la Madini la Taifa kule Kenya, pamoja na mwenyekiti wa board na wajumbe wengine wa board ambao ni waambato kwenye timu hii. Tumeweza kujadiliana mengi, tumebadilishana uzoefu wa namna ya kuendesha sekta tangu jana, sekta ya madini na nini kinatakiwa kufanyika hasa hasa kwenye maeneo ya masoko, kwenye maeneo ya kuendeleza wachimbaji wadogo, lakini kwenye maeneo ya namna ambavyo taifa lenye rasilimali hizi linaweza likashiriki kwenye kuzivuna. Wao na sisi tunashukuru, wameona sisi Tanzania tumefanya vizuri kwenye maeneo hayo na wamekuja kujifunza, na tangu jana tumeelezea namna ambavyo tunanufaika na 16% za share za serikali kwenye migodi. Leo tumeelezea namna ambavyo shirika hili la taifa linavyonufaika kutokana na hii sekta ya madini, lakini pia namna ambavyo tumeweza kurasimisha sekta ndogo ya wachimbaji wadogo ambao ndo wengi ambao ni Watanzania. Kwa hiyo kupitia hapo tumeweza kukubaliana kwamba tutaenda tena kwenye migodi au kwenye miradi ya shirika kwa ajili ya kujifunza zaidi kwa kuona na kuelezewa namna ambavyo tunaendesha miradi yetu. Tulichokubaliana ni kwamba huu ni mwanzo na mashirikiano haya yataendelea, kwa sababu kama nilivyosema, jiolojia au madini hayana mipaka, lakini nchi ndo zenye mipaka. Kinachopatikana huku huenda kinapatikana pia na kule Kenya. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana nao kwenda kule kuwasaidia kugundua, lakini pia baada ya kugundua kuweza kuona namna gani wanaweza wakasimamia rasilimali hizi ili ziweze kunufaisha watu wao ambao ndo kwao hizi rasilimali zilimaanishwa. Kwa hiyo mimi nishukuru sana katibu mkuu na timu yako kwa kuona umuhimu wa kuja kujifunza kwetu, na narudia kusema kwamba sisi milango yetu yuko wazi kwa ajili ya nyie kuweza kupata kila ambacho mnataka, na hata ikiwezekana tuendelee kushirikiana kwa watu wangu kuja kwako na wako kuendelea kuja huku. Asanteni sana.
I'm Elijah Mwangi, Principal Secretary, State Department for Mining in the Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs in the Republic of Kenya. We have been here for 3 days today, so that we can leverage and learn and exchange knowledge on matters minerals and mining. I will take this opportunity to sincerely thank the PS, the Ministry of Minerals, and now the MD, STAMICO, for the warm welcome and good preparation, because we have learned quite a lot on how mining can significantly change the livelihood of our nation and the community. I came with the National Mining Corporation, state-owned mining in Kenya, so that they can also learn, because we are at infancy. We are establishing the corporation, and having known the milestone that STAMICO has achieved over the 50 years, they could not have a better country to leverage on than the United Republic of Tanzania. We are very grateful for being a good neighbor, opening the doors for us, and nurturing and responding to areas that we were looking for to run. I'll take the deliberations forward. I will come up with a framework on behalf of the ministry, together with the Ministry of Minerals in the United Republic of Tanzania, and through the respective heads of state, to see how well we can come up with framework and MOU on partnership and collaborations between The state corporations and the Ministry of Mining, such that we can harness the natural resources that God has endowed on the two countries. We are grateful to you all. We shall be inviting you to Kenya also, so that you can also leverage and learn on what we are doing.